Yaangalieni makaburi. Mkiangalia makaburi mtapata mawaidha. Fanyeni ziara makaburini mtapata mawaidha. Yalivyo makaburi yamemeza watu, watawala kwa watawaliwa, mabwana kwa watwana, maarufu na wasiokuwa maarufu. Miongoni mwa hao walikuwa na ndoto za kufika mbali, lakini kifo kimekuja kuzima ndoto zao. Wapo waliomiliki ardhi maeka na maeka na wakajenga fence kiasi ambacho hata wanakijiji walikosa ardhi ya kulima, lakini walipokufa ardhi imewakataa, imewachia kipande kidogo cha kuchimbiwa kaburi, na bado katika hicho kipande hawakulala chote, wameenda kulazwa kwa unyayo wa mwanadamu kwa ubavu mmoja wa upande wa kulia. Kwisha hapo ndio historia yao imeisha, hesabu inawasubiri siku ya Kiyama. Lakini wale waliofanikiwa kujenga maghorofa, kifo kilipowakuta, bila shaka huwa anayekufa shughuli za mazishi hazifanyikiwi ghorofa ya juu, lazima ashushwe wapi? Chini, floor ya chini. Na ile floor ya chini anayoingizwa, chumba cha maiti, hata kama kuna magudulia, madumu, makabati yote yanaondolewa, yani mpaka magudulia na kuogopa marehemu. Haya ni mawaidha. Hivi hamsomi haya nyie? Lakini itafika mara mbali ya kuwa floor ya juu imekukataa, muda ukifika na floor ya chini unafanya nini? Inakukataa, kaburi linakuita. Sasa namna mlivyokuja duniani ndivyo mtakavyorejea. Mlikuja mkiwa mnabebwa, na siku ya kufa pia mtafanya nini? Mtabebwa. Mlikuja hamna nguo, nepi ziliwasubiri na pini, siku ya kufa sanda nazo zitawasubiri. Atuzingatie haya na pini kadhalika, atuzingatie haya. Naam, tulivyokuja duniani tulitanguliza kichwa kuingia duniani, na siku ya kufa pia kwenye kuzikwa tutatanguliza nini? Kichwa. Tena tutaanziwa pale kwenye kuswaliwa, inaangaliwa rasi. Rasi iko wapi? Rasi lazima rasi ikae upande wa nini? Wa kulia. Na ndivyo hivyo kwenye kuzikwa, rasi ndio itakayoanza kuingizwa kaburini. Sasa yote kwa yote, wakati tunahangaika kuhangaikia usingizi wa muda mfupi, tunauhangaikia usingizi wa muda mfupi, tunajenga majumba yanapigwa fensi, magodoro ya inchi 12. Huu ni usingizi wa muda mfupi. Tunausahau usingizi wa muda mrefu. Usingizi wa muda mrefu ni makaburini. Kaburi lako lina nafasi ya kuwa kiwanja katika viwanja vya peponi ama mashimo katika mashimo ya wapi? Ya motoni. Kaburi ndio maabusu. Kila mwanadamu akifa akizikwa anakwenda kusubirishwa kwa ajili ya kuhudhurishwa mahakamani siku ya nini? Ya Kiyama. Unauandaaje usingizi wako kwa muda mrefu ama uko busy na usingizi wa muda mfupi? Naam, aina yote ya maisha uliyoyachagua wenzako walishayachagua na wameondoka duniani. Kama unachagua kuishi duniani, wapo watu waliishi na wamekufa. Waliozikwa wapo waliozikwa wakasaulika. Kadhalika makaburi yamemeza waliomeza, na sasa hivi wamebakia historia. Mimi na wewe tutabakia kuwa historia. Mwisho Allah anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin. Tuache athari, unaacha athari. Sauti ya Mwalimu Dimoso. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.